Mji wetu wa Songea ni mji ambao umekuwa sana. Kwa wale ambao hawaishi hapa, mtakuwa mmejionea ikifika muda wa jioni, mji wetu tayari umeshaanza kuwa mpaka na foreni, kama tuko Kimara, tuko Mbezi kwa siku hizi. Na mji unakuwa kwa sababu ya uzalishaji ni mkubwa. Ndugu zangu watu wa CRDB, nyinyi ni mashahidi. Mkoa wetu wa Ruvuma ndio mkoa wa kwanza Tanzania hii kwa uzalishaji wa mazao ya chakula. Katika Tanzania hii mazao ya chakula, mkoa unaoongoza ni mkoa wa Ruvuma. Na mazao hayo ya chakula asilimia kubwa yanapatikana Songea vijijini. Wanaomba sana niwakaribishe ndugu zangu wa CRDB mje muwekeze kwenye wilaya yetu. Kuna maisha baada ya kazi ya CRDB, kuna kuzeeka. Sasa mnapozeeka, mnapoachana na hizi kazi, mjue kabisa maeneo ya Songea vijijini tunayo maeneo makubwa ambayo hata eka moja haizidi 150,000 ukitaka kununua. Lakini ukipanda mahindi lazima uvune mahindi ya kutosha. Eka moja unaweza ukavuna kuanzia gunia 25 mpaka 30, ambayo ukiuza ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo nawapenda na mimi niwakaribishe, sababu tunapokutana hapa, mnapotupa mambo mazuri ya CRDB, na sisi pia tuwaambie mazuri ambayo yako nje ya CRDB. Kwa naomba sana wafanyakazi wa CRDB muweze kuwekeza kwenye kilimo. Kilimo kinalipa sana katika wilaya yetu hii ya Songea. Lakini la pili, ndugu zangu, mji wetu wa Songea, kwa wale ambao hawaishi Songea, ni mji wa kihistoria, lakini pia ni mji wa kishujaa. Hapa ndio wapiganaji wa kwanza walipoanza kupambana na kutafuta uhuru wa nchi hii, walikuwepo katika mji huu wa Songea. Ndio maana tuna makumbusho ya Majimaji yanapatikana hapa Songea. Kwa Songea ndio mji wa kishujaa na ni mji wa kihistoria. Kwa karibuni sana ndugu zangu hapa Songea. Lakini ya tatu ndugu zangu, hapa unaweza ukatembea kwa mguu tulikopo hapa depo mpaka ukaweza ukafika kwenye zoo yetu ya Ruhila. Hapa tuna zoo iko karibu kabisa na hapa tulipo. Unaweza ukaona wanyama wa aina mbalimbali na ni natural kabisa, zoo yetu iko hapa. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, baada ya kumaliza programu hii muweze kufika hapo, muone wanyama mbalimbali, muone na vivutio mbalimbali, lakini pia mfike na hapo kwenye makumbusho yetu ya Majimaji. Lakini pia tuna makumbusho nyingine ya Dr. Mfalme Rashidi Kawawa, pia yanapatikana hapa tulipo, hata kilomita 1 haifiki, tuko ndani hii ya bomba mbili. Pia kuna makumbusho ya mpiganaji wetu ambaye alikuwa anaitwa Simba wa Yuda, anapatikana hapa. Naona niyaseme haya sababu siwezi kuyasema sehemu nyingine. Ndugu zangu wengine wanatoka Mtwara hapa, viongozi, inawezekana hamyajui mema na mazuri ya Songea. Lakini Songea ni eneo pekee ambalo kuna ulinzi na usalama wa kutosha. Hapa hakuna kuibiwa wala kukabwa, tembea muda wowote. Tuna klabu zetu kubwa hapa, kuna Lachazi, kuna Chantaburi na maeneo mengine. Kakangu Deo tunakutana katika maeneo haya, anajua. Haihitaji upande bodaboda ili urudi nyumbani. Hata ukitembea kwa mguu saa 8 hakuna mtu yoyote anayekudhuru, kwa sababu wilaya yetu tumeimarisha kiulinzi. Hutasikia kabisa umekabwa, wewe pita muda wote, kula vyombo, rudi nyumbani muda wowote, hutapata bugdha yoyote. Tumeimarisha ulinzi, na kwa sababu viongozi pia ni vijana, kwa haya mambo tunayajua, tunajua jinsi ya kucheza nao, kwa tumewatuliza, tunaishi vizuri. Kakangu Deo ni shahidi, anajua vizuri sana. Na namzungumzia Deo nikiwa na maana kwamba pamoja na kwamba sisi tuko serikalini, wao wako sekta binafsi, sisi tunafahamiana, ni marafiki nje ya kazi, lakini ni marafiki, tunaishi vizuri, watumishi wa sekta binafsi na watumishi wa sekta ya umma tunaishi vizuri, yaani ni rafiki yangu nje ya hizi kazi tunazozungumza. Kwa Kuna vitu tunaweza tukashare out of utumishi. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Lakini pia naomba niwapongeze taasisi ya CRDB, imekuwa mshirika mkubwa sana wa kimaendeleo katika wilaya yetu na katika mkoa huu wa Ruvuma. Tumekuwa tukinufaika na upatikanaji wa madawati, wamekuwa tukupa madawati, kutuchangia madawati kwenye shule zetu mbalimbali, lakini pia wamekuwa wakituchangia kwenye bati katika shule zetu wamekuwa wametuchangia.